Wanafanya nini ambacho siwezi? Kwani kinatakiwa nini kwenye mapenzi? Wanafanya nini ambacho siwezi?
Oje.
Karibu ingia. Bwana Omari.
Naam bwana Saidi.
Mmeshafika?
Tumefika. Si leo wajua ni weekend bwana.
Ndio ile ni karibuni sana, karibuni.
Asante bwana.
Karibuni shemeji.
Asante.
Karibuni.
Asante sana.
Niliwasubiri rafiki yangu mpaka hata nilifikiria labda hamuji.
Kwa nini tuvunje ahadi bwana? Si tuliahidiana siku ni leo bwana, weekend.
Ndio hivyo rafiki yangu, lakini mmechelewa chelewa sana mpaka nikawa na hofu. Lakini nilisema sitawapigia simu kwa sababu ni maagano, tushaagana, lazima mtafika. So unajua Waswahili wanasema bwana, heri kuchelewa lakini shemeji kwema, lakini
Hatuna neno, tunaendelea vizuri. Na wewe?
Niko sawa shemeji. Leo utakuwa na upweke tena sasa, kwa sababu leo sasa nimewaita ili kuja kuwaonyesha huyo wifi yako. So angalau utakuwa ukitembea tembea, ukitembea kwako, ule upweke itakuwa hamna tena sasa.
Nitashukuru shemeji.
Basi sawa. Sweetheart,
Abe mume wangu.
njoo njoo, wageni washafika.
Ladha ya mapenzi huwa kali mno, hushusha machozi bila ya maneno.
Yeah, my beautiful wife anaitwa Amina. Rafiki yangu kule kupotea kote zile siku tatu nakwambia, nikaonekana kidogo sikuwepo, nilienda kumleta huyu shemeji yako.
Hongera kwa hilo. Umefanya jambo zuri sana. Ushakamilisha nusu ya dini.
Ya, unajua upweke si mzuri rafiki yangu. Alafu ujue nilikuwa nakuonea wivu. Lazima na mimi nitafute kitu changu. Alafu ujue tena natoka kazini nikirudi nyumbani bwana, niko mara nipike nini, yani mambo mengi, nifue nguo bwana, nilikuwa nakereka sana. Lakini saa hii nimleta shemeji yako hapa, mambo nafurahia. Nikifika nyumbani kila kitu kiko sawa. Nguo ziko sawa, chakula nini na nini. Kwa hiyo nimemleta hapa shemeji yenu, mjue kwamba pia mimi nimeshapata jiko.
Nawatakia maisha mema, muishi na maelewano wewe na shemeji yangu.
Sweetheart,
Be mume wangu.
huyu hapa, huyu unamuona hapa, huyu hapa ni rafiki yangu. Unajua rafiki yangu, yaani huyu ni rafiki wa kufa kuzikana, rafiki wa chanda na pete. Huyu bwana tumetoka naye mbali sana. Alafu hivi basi pia tunafanya kazi pamoja kwenye kampuni moja. Kwa hivyo nikikwambia rafiki yangu, yani ujue ni rafiki yangu, sawa eh? Anaitwa Bwana Omari. Huyu akija hapa, hata kama sipo, kile ulichoficha mwanangu, sweetheart, mpe.
Mpatie. Akija anataka juisi nini nini, mpatie, kwa sababu ni rafiki yangu, achana na pita. Sawa eh? Na huyo hapa ni mke wake. Ya, anaitwa Abiga. Ya, sweetheart, kuna maandalizi yote umefanya kwa wageni labda?
Ndio natayarisha saa hii mume wangu.
Oh, kwa hiyo bado haijakuwa tayari eh? Sawa basi, nenda angalau utayarishe tayarishe kidogo juice utuletee, ukiendelea kutayarisha chakula pia tukiendelea kuelezana mawili matatu hapa na rafiki yangu.
Basi sawa mume wangu, acha nikaandae juisi niwaletee.
Ah, sawa sawa, letee juice.
Haya.
Alafu ulete ile juice tamu ile.
Nasema eti utamisi machejo, chekeshwa chekeshwa na michezo yangu, utanimisi ukiona niko
Unajua wakati ule bana, yaani mimi naweza amua hata kama saa 8 usiku naingia nyumbani, hakuna mtu wa kuniuliza. Alafu unafuata nini nyumbani? Alafu rafiki yangu hizi siku mbili tatu nne nilipomuoa mke wangu hapa, nakwambia ni mimi si mimi. Hata nikiwa kazini kule nusu iko nyumbani, nusu iko kazini. Yaani saa zote akili yangu huwa inafikiria mke wangu.
Kwani kinatakiwa nini kwenye mapenzi? Huwa wanafanya nini ambacho siwezi? Kinatakiwa nini kwenye mapenzi? Huwa wanafanya nini ambacho siwezi? Truni boy. Hivyo utanifunza kipi nisichokijua mama? Kwani utanijuza lipi nisichokijua mama? Nishayaona mengi mpaka yamekuwa onanana, wadanganya wengi ushindwe kuamua. Ayaya.
Sweetheart,
Abe mume wangu.
nimefika mke wangu.
Ah, asante, karibu.
Kuna zawadi nzuri sana nimekuletea mke wangu. Umeziona?
Nimeziona mume wangu
Umezifurahia?
sana, hata nimeona, hebu niangalie kwanza.
Ha?
Ah, mume wangu ni ile kabisa ambayo natumia. Ah, nashukuru umenipenda bwanangu.
Asante mke wangu, lazima nikupende. Nipende nani sasa kama si wewe?
Ni kweli
Kwa sababu hiyo mimi mke wangu leo sitaki ujisumbue na kupika kabisa.
kweli mume wangu.
Ye ndio, chukua hivyo vitu vyako kaviweke ndani, alafu jitayarishe. Ukimaliza tunaenda out. Hakuna mambo ya kupika leo. Hotelini.
Auti mume wangu.
Ndio.
Sawa mume wangu, hata nikabadilishe nguo basi tuende. Hata hivyo vyombo nitamalizia baadaye tu.
Harakisha basi muda huo.
Kwani kinatakiwa nini kwenye mapenzi?
Sawa.
Huwa wanafanya nini ambacho siwezi?
Mbona basi hivyo? Sauti. Sio ucheke kidogo ama unajua. Usicheke. Unajua tu sauti lazima ucheke ama nifanye. Ah, vipi lakini
Salama tu.
mimi mara nyingi huwa nakwambia sitaki nikuone una matatizo yoyote. Mimi hufarijika sana rohoni nikiona kwamba una raha.
Unafurahia. Kwa hiyo ukiwa na tatizo lolote lile, mimi mara nyingi wanakuambia mke wangu, naambie, kwa sababu mimi ni kama nimekula kiapo kwamba nataka nikuone wakati wote una furaha
Kweli mume wangu.
kweli kabisa, na hiyo nimeahidi kutoka kwa roho yangu.
Mume wangu, nikwambie siri.
Na mke wangu, naingoja sana hiyo siri nipe.
Kusema ukweli, tangu nioe unanifariji. Sijui nitoe shukrani gani. Vile unanijali, unanihudumia vizuri, unaniletea kila kitu ambaye mimi natamani, yote unanifanyia. Roho yangu imetulia.
Basi mimi nataka sasa uanze angalau kamwili nikaone sasa kaanze kuja kuja.
Mume wangu, nimeridhika sana kwa malezi yako.
Sawa, mimi sawa, mke wangu, mimi nafurahi kusikia hivyo. Kisimu bwana, unajua wewe ndio umezoea kutumia.
Hello boss.
Halo halo.
Habari yako?
Ah, nzuri nzuri.
Bwana, kupigia simu nikuulize.
Ah, oh, ndio.
Iko wahitaji chipsi na kuku na nini kingine?
Oh, hapo ni Skyview eh?
Hapo ni Skyview, mhudumu wa Skyview.
Oh, ah, sawa. Nilikuwa nahitaji chips nusu, alafu na kuku full.
Chipsi nusu na kuku full.
Kuku full ya.
Sasa boss, nakuletea sasa hivi.
Ah, sawa sawa, asante.
Hamna kesi, hamna kesi boss.
Ah, sawa. Ah, mke wangu, sikutaka kukuambia lakini kwa nimeagizia chakula special kutoka kwa hoteli. Leo niko hapa nyumbani. Kwa hiyo sikutaka ujishughulishe shughulishe na mambo ya upishi na nini. Angalau tu unipe raha tu. Tuendelee kujienjoy.
Sawa mume wangu, nimekusikia. Asante pia.
Karibu sana. Sasa unasikia, mimi niko hapa kwa ajili yako. Mimi nimekula kiapo nakwambia kuhusu mapenzi. Mimi nitakupa mapenzi mpaka wewe mwenyewe ushangae. Ya, alafu hao jamaa hao Skyview chakula chao ni kizuri sana. Wakileta wewe mwenyewe utaona. Chakula chao napenda pale kwa sababu ni wajuzi sana wa kupika.
Kweli
Alafu kuna siku nataka kuna siku moja nikuchukue nikupeleke huko.
kweli mume wangu,
Sio mambo ya oda oda tena, nataka tufike pale. Hoteli yenyewe iko sawa, mazingira mazuri sana. Tutaenda hapo siku moja pia tukajienjoy.
yaani mume wangu nimekupendea hayo tu.
Ndio. Mambo yako hayo.
Haya ni mambo yangu.
Ah, basi usijali, nakwambia hapo umefika.
Sawa mume wangu,
Ah, sio na wasiwasi. Haya,
Kama natazama nyota unavyomeremeta sihaba, kisima maji nitachota kutoka tupa njema na saba, na wewe ndo halali ua langu popote najivunia,
kama hujamaliza.
nimemaliza mume wangu.
kifuani pangu nyoyo zetu
Sawa, kama umemaliza mimi niko tayari kuondoka. Ila kuna sasa nakumbuka jana kuna mapeni kidogo ulikuwa umeniomba.
Ndiyo mume wangu, nilikuwa nataka matumizi.
Basi sawa, hamna shida. Mimi natoka lakini nimekuwekea kitandani pale. Kuna shilingi 20,000 pale ofisi, zitakutosha?
Ndiyo mume wangu, zitanitosha.
Kama bado sema
Hapana.
zitakutosha, sio?
Ndiyo
Ah, sawa, kama zitakutosha haina shida. Nimekuwekea kitandani pale utachukua. Mimi sitaki upate shida bana.
mume wangu, viatu ndo hivi.
Ah, sawa.
Safari njema basi.
Sawa sawa, asante na wewe baki salama.
Sawa
Niko kwa ajili yako mke wangu, sio na hofu. Kama kuna lolote lile niambie.
sawa
Ninachokiweza ukifanya na kifanya, ambacho sikiwezi nitakwambia sikiwezi. Sasa Ya, mimi wacha niende basi, feel free.
Baada ya kupotea mke mwenzangu toka siku ile ambayo nimekuja, nimeona leo nikutembelee, maana zake naboeka kule nyumbani. Nimepika, nimekula, lakini sasa nikaona leo acha nimtembelee mke mwenzangu. Za masiku.
Salama tu, sina neno.
Unajua mke mwenzangu, wewe umeolewa saa hii haujui maana ya ndoa.
Kweli.
Maana ya ndoa iko na shida, lakini iko na raha sana ndoa. Mimi nimeolewa kitambo, naishi na mume wangu na mashemeji na wifi zangu. Mpende sana mwanaume wako.
Kweli mke mwenzangu?
Ukimpenda mwanaume, jali wa wifi zako, mashemeji zako, ndio utaishi kwa ndoa. Lakini kwa vile mume wako mwanaume hataki kudekezwa.
Kweli?
Na yeye atakupenda.
Basi nifundishe sasa. Asante mke mwenzangu kwa ushauri wako mzuri. Naahidi nitayafanyia kazi hayo ulioniambia. Mume wangu, sasa hii nimechoka. Hapana,
Umechoka nini mke wangu?
hapana, usiku mzima.
Sasa mimi nisipo enjoy na wewe nitaenjoy na nani?
Hapana, mi nimechoka sasa.
Ah, mke wangu sasa usifanye hivyo bana.
Nimechoka sana, mi sitaki.
Mimi niko tayari hata kama ni siku mbili hapa.
Siwezi saa hii.
Ah, mke wangu jamani, sasa nifanyeje?
Vumilia, nimechoka mimi usiku mzima, mchana hapana.
Mke wangu, sasa mimi nitafanyaje sasa? Mke wangu huwezi vumilia hata kidogo tu mke wangu.
Kwani wewe umesomea tu hiyo kazi?
Ndiyo nimesomea kwa ajili yako tu.
Hapana, umezidi. Niache tu nipumzike leo.
Sasa mke wangu, unataka nifanyeje sasa? Ama niongeze mke mwingine?
Hapana, sitaki wewe bibi mwingine.
Kumbe
We niache tu nipumzike, lakini mambo ya kuoa hapana, mi sitaki.
sasa kama utakuwa unachoka hivi mke wangu. Sawa basi, nimekusikia mke, siwezi oa mke mwingine, lakini basi kidogo mke wangu, mara ya mwisho.
Purchase your beats today.
Mume wangu,
Ndio mke wangu.
leo nataka nikuburudishe na muziki.
Muziki?
Muziki nataka nicheze vizuri, unaone vile ninavyocheza.
Wacha maskhara bana.
Unajua kucheza mziki wewe? Maana tangu ulipoingia hii nyumba sija kuona hata siku moja ukidance.
Sasa mume wangu, nataka nikuonyeshe leo kwa mimi ninacheza ngoma. Hebu nisaidie kwanza na remote.
Baby oh, baby oh, ongeza sauti ya redio, mwenzio, mwenzio, nataka nikiangushe kilio, hata ukiplay sikinde, sabufa lazima lishinde, kiuno na mgongo ukipinde, nakupa kisima kichimbe, nifanye moyo uridhike, mpaka jasho litiririke, yani tajina niitike, wajibu wako wajibike, siwezi kukimbiza mwizi bila kupiga kelele, gari kifika na ndizi, nishushe nichume tembele. Uridhike moyo, uridhike moyo baba, uridhike moyo, uridhike moyo baba, uridhike moyo, uridhike moyo baba, uridhike moyo, uridhike moyo baba.
Ah, moyo wangu umenika kichwani, mwilini umetapaka, penzi la vunja mizani, tani 10 gari ya mkaa. Wapinge wapinge wenye maneno ya kuchokonoa, wasije wasije ngoma ya penzi wakaitoboa. Nimezidiwa, nimezidiwa, nilisombwa penzi maradhi.
Ah, sasa rafiki yangu basi sawa, acha tuonane kesho bwana.
Sawa, haina shida, tutazidi.
Ah, sawa sawa, kesho.
Haya haya bwana.
Sawa.
Haya. Rafiki yangu Bwana Saidi,
Ndio bwana.
ngoja kidogo bwana, subiri kidogo. Hivi unaonekana sana kumpenda mkeo, kila siku ni wewe na vijizawadi tu, rafiki yangu. Kwani kuna nini rafiki yangu?
Ah, rafiki yangu, mbona uniulize kwa nini nampenda mke wangu jinsi ninavyompenda? Unajua mbuga ikijaa wanyama haina budi kuvutia watalii. Kwa hiyo kwangu wanyama wamejaa, sawa, lazima watalii wavutiwe. Mimi nafanya hivyo kwa sababu ni kuwa mimi binafsi naamini kuwa unapompenda mke wako ukamjali, alafu ukamfanyia yale yote ambayo anayataka, basi ukishafanya hivyo, mimi naamini kwamba mtaishi maisha ya raha, halafu mkeo hata kusaliti.
Ah.
Rafiki yangu, mbona unanicheka?
Sio hivyo rafiki yangu, kwa sababu Wanawake ni viumbe wa maajabu sana. Unavyofikiria wewe sivyo vile anavyofikiria yeye.
Kwa nini rafiki yangu?
Unajua rafiki yangu, kuna wanaume wengi sana waliowanunulia magari makubwa makubwa wake zao na hata kuwajengea majumba ya kifahari
Ha? Kweli kweli.
na wengine hata kuwafungulia mabiashara tofauti tofauti.
Ndio.
Mwishowe wakawasaliti. Waliwasaliti nakwambia.
Ehe.
Tena wanawasaliti na watu ambao kwamba hawana mbele wala nyuma. Ni jambo gani haswa wanalolihitaji katika ndoa zao ili waridhike na wadumu katika ndoa zao? Ukichunguza vizuri, wanaonekana ni watu wasioridhika katika ndoa zao.
Unataka kuniambia kwamba yote haya ninayoyafanya kwa ajili ya mke wangu ni kazi bure?
La, si hivyo rafiki yangu.
Kumbe
Inategemea mwanamke mwenyewe ajielewe kuwa yeye ni nani na anahitaji nini katika ndoa yake. Akijielewa ndo atajua kwamba ni kitu gani anachokihitaji na mtaweza kuishi maisha ya raha na starehe kabisa.
da, rafiki yangu,
Naam.
kwa kweli umezungumza kama watu 10.
Kwani kinatakiwa nini kwenye mapenzi? Huwa wanafanya nini ambacho siwezi? Kwani kinatakiwa nini kwenye mapenzi? Huwa wanafanya nini ambacho siwezi? Kwani kinatakiwa nini kwenye mapenzi? Huwa wanafanya nini ambacho siwezi? Kwani kinatakiwa nini kwenye mapenzi? Huwa wanafanya nini ambacho siwezi?
Toto, toto mzuri, mtoto wangu. Mtoto wangu, hebu simama, hebu simama toto. Toto mzuri, mtoto mzuri, toto mzuri. Ah, ah. Toto, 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 toto mzuri.
Samaki hapa.
Mbona nasikia sauti ya mtu wa samaki?
Samaki kole kole, samaki kole kole, kirungwe hapa, ngongo hapa.
Hebu nitoke nimwangalie. Acha nikamwangalie, nasikia sauti yake.
Samaki. Mkala kavu leo, eti mume wangu kuna samaki leo sijamkuta. Samaki, samaki ni yule mliyemzoea, mwenye kuuza samaki tamu, samaki fresh. Samaki yake nipita ukajilaumu, chakula hakipiti, chakula hakipiti mambo mingi. Eti oh, mume wangu leo chakula hakiliki. Hodi hapa mama, samaki hapa, samaki freshi, yule yule mliyemzoea.
Today.
Mimi mwenyewe kwenda, sokoni kununua samaki kole kole, pelekea bibi nyumbani. Bibi yangu penda, bibi yangu penda, bibi yangu ni mimi mwenyewe kwenda, sokoni kununua samaki kole. Samaki ni yule mliyemzoea, msije mkala kapuku. Samaki fresh inapita mzuri, ni yule yule mliyemzoea mwenye kuuza samaki tamu. Samaki, samaki, samaki hapa nauza. Samaki hapa, bibi yangu penda, bibi yangu penda, bibi yangu penda, bibi yangu penda, bibi samaki tamu hapa, kwenye samaki fresh nauza. Samaki, samahani, samaki ni yule yule mlimzoea samaki. Samaki nauza.
Muuza samaki, Muuza samaki.
Abe mke wa mheshimiwa. Abe mteja wangu. Madamu hujambo?
Sina neno.
Unanifahamu madamu, nafikiri unajua ni mambo yangu haya. Hapa samaki freshi, hapa samaki ya kuchoma, unaona kolekole hapa zimenona sana. Unaona hapa kuna ngogo hapa, unataka nikuuzie wa kiasi gani? Hapa pia kuna huyu kinungwe. Unamwona kinungwe venye amenona?
Mimi unamuona.
Madamu, hebu angalia wewe mwenyewe.
Na huyu
Huyo shilingi 40 tu.
40.
40 kwako wewe, unajua sasa unakuwa customer wangu.
Na huyu kinunge huyu.
Kinungwe hapo sikuuzi gali. Kinungwe hapa nitakuuzia shilingi 50 tu na 5.
Sote watatu utanifanyia ngapi?
O, kinungwe hapa ngogo na kolekole sio? Nipe 100 tu na shilingi 25 hivi.
Sawa.
Kole.
Lakini ujue mteja, muuza samaki, mi sasa pesa zimeniishia kwa hawa watatu.
Naam. Kwa hivyo unataka mmoja peke yake kole?
Sasa unaona, hapana, nataka hawa watatu, alafu huyu inabidi unikopeshe.
Basi hamna shida madamu, unajua nyinyi ni customer wangu, mimi sina mambo mengi. Nafikiri umesema kinungwe,
Na huyu, na huyu hapo.
kole kole hapa na ngogo mmoja sio? Basi sawa.
Alafu huyu nachukua deni. Na kesho jioni wewe utafuata pesa yako.
Kwa hivyo kesho jioni nipitie.
Upitie. Sasa nikuwekee hawa.
Basi ni sawa, kwa ajili yako nitapita. Kwa ajili yako nitapita madamu, lakini utaniulia radhi kidogo. Karatasi hapa naona zimenishia. Hamna shida mama, si hapo uko nyumbani.
Sasa inabidi niwashike.
Washike tu lakini ule radhi kesho nitatembea na mfuko.
Lakini kazi mazo hivyo. Sawa basi deni lako.
Zimenishia njiani tu mifuko pale, lakini kesho nitajitahidi.
Sawa basi deni lako usisahau, utakuja kesho jioni.
Asisahau kwa ajili hiyo kesho jioni nitakuja. Kesho jioni sio?
Kesho jioni.
Basi kesho jioni nitakuja. Kesho jioni madam nitakuja.
Sawa.
Asante.
Sawa sawa.
Ubarikiwe.
Salama.
Ubarikiwe madamu.
Kwako pia.
Mtoto lolololo. Samaki hapa, samaki tamu. Yule mzoeae tu, unamjua tu. Samaki hapa freshi, hapa za kuchoma. Ni nini? Wewe mume wangu, muuza samaki leo sikumuona na nimepita hapa. Samahani mama, leo sije siku kaifanya mbaya. Samaki napita, samaki. Samaki mimi mwenyewe penda. Mimi kwenda sokoni kununua samaki kole kole, pelekea bibi nyumbani. Bibi yangu penda. Samaki, samaki nauza samaki. Samaki fresh hapa. Samaki ya choma hapa.
Mambo ya kawaida.
Choka sana leo. Sasa Bwana Saidi, unaonaje kesho ukaja nyumbani na shemeji? Maana ni weekend kesho, tuje tupige soga pamoja.
Hilo naona halina tatizo, Bwana Omari. Hamna tatizo. Kesho ni weekend. Hiyo naweza mchukua shemeji alafu tukaja tukakutembelea, haina tatizo.
Mtafurahia mkija.
Basi sawa, hamna wasiwasi.
Sawa bwana. Haya bwana, kazini bwana,
Haya basi. Sawa, kesho tarajie kesho tutafika.
usisahau bwana tafadhali.
Samaki kole kole, samaki kole kole, Kinungwe hapa, Kinungwe hapa, Ngogo hapa, samaki. Usije ukala kavu leo, eti oh, mume wangu muuza samaki leo sijamkuta. Kwa hivyo utanulia radhi. Samahani mama, napita muuza samaki, usije ukaifanya siku ikawa mbaya. Samahani, samaki, samaki nauza samaki tamu hapa, samaki, samaki, samahani, samaki, samaki kole kole hapa, Kinungwe, Kinungwe, Ngogo hapa nauza, muuza samaki tamu mwenyewe kwenda mimi kwenda sokoni kununua samaki kole kole, pelekea bibi chumbani. Ah, yangu penda samaki hapa, samaki kole kole nauza, muuza samaki tamu hapa, samaki hapa, usije ukapita. Ni mume wangu leo tunakula kavu, usije ukaifanya siku yako ikaenda vibaya. Napita hapa samaki, samaki kole kole, Kinungwe, Ngogo nauza hapa, samaki fresh. Ah, mimi mwenyewe kwenda, mimi kwenda sokoni, ah, kununua samaki kole kole, pelekea bibi nyumbani. Ah, samaki tamu hapa, Kinungwe, Ngogo, kole kole. Ah, muuza samaki mliyemzoea hapa napita. Samahani, samaki napita, samaki. Oh, mume wangu muuza samaki leo sikumuona, leo tutakula kavu. Samahani, usifanya siku yako iwe mbaya. Samaki, samaki nauza hapa.
Rafiki yangu, nimekuita hapa nije nikwambie yale yanayojiri. Jana bwana usiku tulikosana kidogo na shemeji yako, na ilipofika asubuhi leo nikaonelea heri aende kwao kwanza, aende akakae kwa, atarudi, lakini mwache akae kwanza. Aliniudhi, aliniudhi na nimeudhika ile vibaya sana.
Matatizo ni yale yale uliokuwa ukinielezea mara kwa mara, ama kuna lingine tofauti na yale ninayofahamu mimi?
Ni yale yale tu rafiki yangu, hakuna mapya yoyote, lakini amenichosha bwana.
Ni sawa rafiki yangu, mimi sina la kusema kwa sababu wewe ndio umechukua huo uamuzi. Waswahili wanasema kitanda usichokilalia huwezi kijua kunguni wake, na pia siri ya mtungi aijuaye ni kata. Kwa hiyo ni sawa, ila nafikiri hujamwacha.
Ah, sijamwacha.
Sawa basi, manake hayo matatizo mimi nafahamu siku nyingi, kwa hiyo haina haja ya kujadili sana. Sawa basi rafiki yangu, itabidi basi tuelekee nyumbani, maanake wewe ni bachelor na shemeji yako huenda ikawa ashatayarisha chai kule. Kwa hivyo tuandamane, pengine tukapiga kikombe kidogo.
Sawa bana rafiki yangu.
Sawa rafiki yangu, unajua matatizo ni sehemu ya maisha Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu.
kabisa
Taratibu shapenda wangu moyo shalenga vya ndani utamu shalemba. Oh dear, oh mama, umenipa mapenzi naona tajiri, siwezi kuificha siri, penzi maradhi nishapata, unavyonijali dakitari, mbona raha ndo ujue kama kuna